Hi guys, karibuni tena kwenye channel yangu, na leo tunaenda kufanya huo mwonekano. Tunaenda kupaka makeup ambayo iko nude, ambayo pia ina mng'ao fulani hivi, ambayo iko, yani tukisema it's glowy tunamaanisha yani makeup ambayo ina mng'ao fulani hivi, yani iko neutral, iko nude, iko natural, lakini pia ina mng'ao fulani hivi, inaonekana nzuri, imeingiliana vizuri kwenye ngozi yako. Yeah. So kwa kuanza tunaenda ku prime uso wetu. Naenda ku prime uso wangu kwa kutumia H&M Mattifying Primer. Mattifying Primer ni primer ambayo iko special kwa ajili ya watu wenye ngozi zenye mafuta, na ngozi yangu mimi ina mafuta guys. So kama una ngozi ya mafuta, hii ni primer nzuri sana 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 sana. So yeah. Pia naenda kupaka MAC Prep Plus Prime Setting Spray. Naanza kupaka hiyo, inasaidia pia kuandaa uso wako kupokea makeup. So hicho ndicho ambacho nimekifanya, na kama ambavyo unaona nimeshapaka wanja. Nitaweka video ya kupaka wanja kwenye description box. So yeah. So kinachofuata naenda kuprime jicho langu ili tuweze kupaka eyeshadow. Nitatumia eyeshadow primer, lakini kama hauna eyeshadow primer una uwezo wa kutumia concealer ambayo huwa unaitumia kwenye nyusi, lakini hakikisha unaiblend vizuri. Pia nitatumia hiyo brush ndogo ya kublend, na pia nitatumia eyeshadow, nitatumia palette ya Forever 52. Hizo ni blusher, lakini mimi huwa nazitumia kama eyeshadow kwa sababu pigment yake ni nzuri, yani zinashika vizuri sana. Kwa hiyo nimetumia rangi ya orange ambayo haijakolea, orange ambayo imepauka, kupaka sehemu ya crease. Sehemu ya crease ni hiyo sehemu inayobonyea. Ukishika hivi kwenye jicho lako kuna sehemu inabonyea, kwa hiyo ninaisambaza hapo na iblend hapo. Kisha natumia kwenye palette nyingine ya eyeshadow inaitwa Karite, unaweza ukaipata Kariakoo. Natumia rangi ya brown napaka katikati kwenye kidunguli cha jicho langu. Pia nitaisambaza sehemu eneo lote la jicho langu ili tu kulipa jicho langu rangi fulani hivi, lakini hatutatumia rangi kali, kwa hiyo ndio maana nimetumia hizo rangi. Kisha natumia poda ya rangi yangu kupaka katikati ya kama ambavyo unaona, na naisambaza vizuri. Baada ya hapo natumia Forever 52 eyeshadow palette, na nimetumia rangi ya brown ambayo imekolea, yani brown ambayo imekolea inaenda kwenye weusi kidogo. Kwa hiyo napaka nje ya kona ya jicho langu na pia chini ya kope zangu za chini ili kulipa jicho langu definition, kulipa jicho langu muonekano mzuri, kulichorea frame nzuri guys. Na kwa upande wa eyeliner nitatumia eyeliner ya Huda Beauty, ya liquid eyeliner ya Huda Beauty nyeusi kama ambavyo unaiona. Ninatengeneza shape au frame ya jicho langu. Eyeliner ndio kazi yake, kutengeneza frame ya jicho lako. Ya, sio lazima upake hiyo jicho la paka, unaweza ukapaka eyeliner kawaida tu, ili mradi tu unachora frame ya jicho lako. Na kwa wanja wa chini ya jicho nitatumia wanja wa penseli mweusi wa kawaida, na unapopaka wanja chini ya macho usipake chini ya kope za chini. Kama ambavyo unaona nimeshabandika kope, nitaweka pia video ya namna ya kubandika kope. Natumia hiyo foundation, moisturizing foundation kutoka Little More, ni namba 5, ina rangi ina orange fulani hivi, kwa hiyo ndio maana naitumia kama rangi ya kama concealer ya kuzibia madoa, lakini kama hauna una uwezo wa kutumia concealer ya rangi ya orange ambayo ni special kwa ajili ya kuzibia madoa. Pia mimi napenda kupaka highlighter kabla ya kupaka foundation. Hii ni siri na wapa wapenzi, inafanya makeup yako ipate mng'ao fulani hivi mzuri, yani unakuwa yani makeup yako inakuwa ina mng'ao ukija kupaka foundation na ukija kumalizia, yani unapata makeup ambayo ina mng'ao fulani hivi ambao uko more natural. So mimi napenda kupaka highlighter na napaka zile sehemu ambazo huwa na highlight kabla ya kupaka foundation. Kwa upande wa foundation natumia MAC Studio Fix namba NC50, NC50 ndio rangi ya foundation ambayo naenda kupaka kulingana na rangi ya ngozi yangu. Pia nitaisambaza kwa kutumia hiyo beauty blender, au pia una uwezo wa kutumia brush yoyote ya kusambazia foundation. Na pia ni vizuri kama na hicho kisponge kidogo, kwa sababu kinapita vizuri chini ya macho yako na kusambaza vizuri, kublend vizuri foundation yako au concealer yako, ili makeup yako isionekane sehemu nyingine imejikusanya sehemu nyingine. Yeah.
Kama ambavyo unaona. Kwa concealer natumia NYX Can't Stop Won't Stop, shade inaitwa Mahogany. Sio kali sana, rangi yake sio kali sana, yani haijanizidi sana weupe kwa sababu tunaenda na mwonekano ambao uko neutral, uko nude, yani ambao uko more natural nude makeup. Ukisikia nude makeup ndio hii nude, yet bado inakuwa ina glow guys. Yeah, so hii ni video ambayo version ya Kiswahili, lakini kwa wale ambao hamuelewi Kiswahili, please kwenye description box nitaweka video ya Kiingereza, link ya video ya Kiingereza ya hii. Yeah. So na set concealer yangu kwa kutumia hiyo brush ya Real Techniques ndogo ya kublend, na pia banana powder rangi namba 2 ambayo inaendana na rangi ya ngozi yangu, hiyo ni namba 2. Kwa hiyo setting powder pia huwa zina namba guys, nitawapa maelezo zaidi tunavyoendelea kujifunza. So kabla ya kubake ni ile kuiacha poda, kupaka poda nyingi na kuiacha kwenye ngozi. Kwa hiyo kabla ya hapo naanza kwanza tu kupaka kawaida mule sehemu ambazo nimepaka concealer ya mtu mweupe, yani concealer ya kuhighlight. Napaka na kuisambaza vizuri, kisha unaiblend vizuri. Kisha nitatumia hicho kisponge changu kidogo kama ambavyo unakiona, na hiyo setting powder tena ya banana, na nitaanza sasa kuipack kwa kupiga piga hivi, na nitaiacha kwa muda huku nikiendelea na hatua nyingine za kukontour uso wangu ili iingiliane vizuri kwenye ngozi ya na ishike vizuri. Kwa kukontour mimi huwa natumia hiyo Black Opal Stick Foundation, lakini kama hauna hiyo ni rangi ya rangi nyeusi ya mtu mweusi hiyo, lakini kama hauna unaweza unatumia concealer ambayo imekuzidi weusi ya mtu mweusi kwa ajili ya kukontour uso wako. Nitawaelezea mengi zaidi kuhusiana na makeup, kwa nini una contour huko mbeleni tunavyozidi kujifunza wapenzi. I hope mtaelewa na I hope tutajifunza mengi kuhusiana na makeup. Yeah. So baada ya kupaka hiyo contour yangu, nikimaliza natumia brush na kuisambaza vizuri. Kila unachokipaka kwenye ngozi yako hakikisha unakisambaza vizuri, na kuhighlight na kucontour kunaendana na nyuso, kuna tofautiana kulingana na shape ya uso wako. Kwa hiyo pia hayo nitawafundisha huko mbeleni pia wapenzi. Yeah. So na blend sasa ile contour yangu vizuri. Kila unachopaka hakikisha una blend na una blend kama ambavyo mimi naonyesha. Yeah, hiyo ndio njia sahihi ya kublend au ya kuchanganya contour yako. Na baada ya hapo lazima uiset kama tulivyo set ile highlight. Tuna set hiyo contour kwa kutumia NYX contour palette ya poda. Kwa hiyo napaka mule sehemu ambazo nimepaka contour au concealer ya mtu mweusi, kuiset vizuri, na una set kote na kuisambaza vizuri, yani unaiblend vizuri, na unatumia kibrush kidogo pia sehemu kama hizo ya pembeni ya pua ili kutengeneza zile definition nzuri. Na baada ya hapo natumia poda ya rangi yangu kama ambavyo unaiona na hiyo brush ili kuua ile mistari mikali. Hutakiwi kuacha mistari mikali kwenye makeup yako wapenzi. Na pia tunarudi tena kwenye Forever 52 palette yetu ya blusher ile niliyotumia, na ndio blush ambayo nitatumia, na nitapaka kama hivyo kwa kutumia hiyo brush yangu ya blusher, na nitaisambaza vizuri. Kisha natumia hiyo highlighter sasa tena napaka tena highlighter, na highlighter nayotumia hiyo ni ya rose gold, lakini nimeisahau jina sababu ni ya muda mrefu, lakini rangi yake hiyo ipo kama ina pink fulani hivi, lakini ni highlighter. Ya, ni nzuri kiukweli, ni nzuri sana sana sana. Ya, lakini pia unaweza ukatumia highlighter yoyote. Unaweza ukaona nina glow, yani nina mng'ao fulani hivi amazing sweethearts. Yeah. So naendelea pia ku highlight hapo kwenye muhimili wa pua yangu kwa kutumia hicho kibrush kidogo ambacho kinapita vizuri. Kwa hiyo ni vizuri pia ukawa makini kwenye uchaguzi wa vifaa vya kupakia makeup yako, itakurahisishia sana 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 zoezi lako zima na litakupa matokeo mazuri sana kwenye makeup yako wapenzi. Kama hujanifollow Instagram @vivianatz.official, na post vitu vingi sana kuhusiana na makeup, maelezo mengi, na pia kuna maswali mengi nauliza huko, unaweza ukawa unajibu ili kuniambia ugumu unaopata kupitia makeup. So napaka kwenye palette yangu ya Forever 52 ya eyeshadow, natumia hiyo rangi ya brown ambayo imekoza, naipitisha tena chini ya macho yangu kama ambavyo unaona, chini ya kope zangu za chini kutengeneza ile definition nzuri ya jicho langu. Kisha natumia hiyo brush ndogo. Hii ni brush ya eyeliner lakini ni pana pana kidogo, hivyo naitumia kama kupakia Hiyo highlighter sehemu hapa ya mwanzoni kwenye jicho langu. Hiyo sehemu inaitwa tear dot area. Kwa hiyo ndio napaka hiyo. Sijui kwa Kiswahili inaitwaje actually. So napaka hiyo rangi ya gold, inasaidia kufungua jicho lako na kufanya jicho lako liwe angavu na makeup yako iwe angavu, japo umepaka rangi ambazo hazi shout sana au haziwiki sana, lakini ukifanya hivyo inafanya makeup yako itokeze vizuri na jicho lako liangaze, ling'ae vizuri. Lakini usizidishe guys, kila kitu unachopaka usizidishe, paka kwa kiwango na usiogope kutumia makeup wapenzi, usiogope kujaribu, hakuna aliyezaliwa anajua. Yeah, so tutaendelea kujifunza mengi zaidi kuhusiana na makeup. So namalizia kwa kuspray uso wangu tena kwa kutumia makeup fix au makeup, I mean, hiyo ni MAC Prep Plus Prime setting spray, I mean, setting spray kama ambavyo unaona, kuiset makeup yangu ili isionekane imepauka, isionekane kama unga. Hii inasaidia sana makeup yako inaingiliana kwenye ngozi. Kwenye palette yetu ya Forever 52 ya lipstick natumia rangi ya light pink, pink ambayo imepauka sana, naipaka katikati ya midomo yangu baada ya kupitisha lip liner pembeni ya midomo yangu ya brown. Lip liner ya brown kwanza, kisha ndo nikapaka hiyo lipstick, na kisha nimemalizia kwa kutumia hiyo lip gloss. Unaweza ukatumia lip gloss yoyote. So yeah. Kisha nimespray tena setting spray tena kuiset makeup yangu ili izidi kuingiliana kwenye ngozi na izidi kupop na kung'aa vizuri. Na kitu cha mwisho kabisa ninachokuja kuipaka, huwa mimi napaka mascara mwishoni. So nitaeleza vingi zaidi kuhusiana na makeup na sababu gani napaka hiki sehemu fulani kwa wakati fulani. Thanks for watching guys. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Nawapenda sana. Comment down below ugumu gani unakutana nao kwenye kupaka makeup. Bye bye for now. I love you, love you so much. Please subscribe.